Mariamu akayahifadhi na kuyatafakari hayo yote moyoni mwake. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, kama nilivyosema mwanzo wa adhimisho hili, maisha ni safari. Ni safari yenye fursa, ni safari yenye changamoto, ni safari yenye majaribu, ni safari ambapo tunafaulu na tunashindwa. Na kwa kuwa ni hivyo, wanadamu wana namna mbalimbali za kukabili maisha. Wale wenye mtazamo finyu wanaenda pasipofaa, lakini wale ambao wana mtazamo ulio sahihi tutaona wanaelekea wapi. Wenye mtazamo potofu wanapokabiliwa na majukumu ya maisha, watakwambia hili ni lazima uliendee kwa mganga, akuchanje, akupulizie dawa na nyingine akupe unywe, la sivyo mwaka huu toboi. Ndivyo wanavyoambiana watu. Na ni watu wengine mnawajua, wengine ni marafiki zenu, wengine ni jamaa zenu, na pengine wengine ni wazazi wenu. Wanaamini ili watoboe ni lazima wakafanyiwe jambo. Wengine katika mahangaiko ya kukabili maisha wanapiga jaramba, wanaenda kwa wale wachungaji wa kujitangaza, wale wanaohubiri injili nyepesi nyepesi, injili ya mafanikio, injili ambayo huhitaji kutoka jasho. Wewe tu ukienda akikusemea semea maneno utapata unachotamani. Mathalan, mwingine kati yenu anasema mama mkuu wetu karibu atang'atuka, kwa hiyo na mimi nijipange ni ukwae umama mkuu. Wakiwepo wa namna hiyo na wahurumia sana. Mwingine anatamani utajiri, anaenda asemewe semewe maneno ya kuhadaa tu, afa naamini kwamba ataibuka tajiri. Mwingine anataka mafanikio, na mafanikio ambayo hataki amtoe jasho. Sijui kama na ninyi mko wa hivyo. Basi anaenda kwa Mamposa, na Mamposa namdanganya danganya na kumtoa hela, sio bure. Alafu anawaambia kesho wewe shika simu yako, tikisa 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 tikisa, itajaa hela. Anatikisa Jumatatu mpaka Alhamisi, akiangalia hamna kitu. Anasema mimi naamini yule nabii hajakosea, ila labda mimi nilitikisa vibaya, ndio maana sijapata. Hujatikisa vibaya, ni kwamba huo mtikiso hauna maana, hauna tija. Sasa utikise wapi sasa? Mzaburi anatuambia, nainua macho yangu kutazama milima, msaada wangu utatoka wapi? Naye mwenyewe anatupa jibu, nanyi mnalijua. Msaada wangu watoka kwa Bwana aliyeumba mbingu na dunia.
Hata kuacha uteleze, hata kuacha uanguke. Mtetezi wa Israeli. Sasa ndugu zangu na dada zangu, leo ni mwanzo wa mwaka, ni mwanzo wa safari kama wanadamu, ni mwanzo wa safari kama Wakristo, na ni mwanzo wa safari kama dada wadogo katika mwaka wa 24 wa karne hii. Na waalikeni mjikabidhi kwa Mungu, mjitumainishe kwake, mjiweke mikononi mwake, kwa sababu yeye hahadai, hababaishi, hata wasaliti wala kuwaacha. Yeye ni mwaminifu. Na tukisema kwa uzuri zaidi kiteolojia, yeye Mungu ni uaminifu wenyewe. Kwa hiyo mkimbilieni, muombeni, jikabidhini kwake, na mambo yote ya maisha yenu yakabidhini kwake. Na katika somo letu la kwanza la leo, Mungu mwenyewe amechukua hatua ya kwanza ya kutuzawadia baraka. Amemwagiza Musa amfundishe Haruni na watoto wake. Haruni alikuwa kuhani mkuu na watoto wake walikuwa makuhani warithi. Kwa hiyo kazi ya kuhani sio kulaani. Wako makuhani wachache, mabingwa kweli wa kulaani, na ukimfanyia fanyia mambo ya mzamzaha anakwambia nitakupiga laana wewe, utateketea. Sasa makuhani hawakuitwa na kuwekwa wawe vyombo vya laana, wamewekwa wawe vyombo vya baraka ya Mungu. Na kwa kweli sio wenyewe, hata wanaobariki. Mungu ndiye anayebariki, na Mungu anatumia vyombo dhaifu kutoa baraka yake. Ni baraka ya Mungu. Na wamefundishwa wafanye hivi: mtawabariki watu. Hamkusikia neno leo katika somo la kwanza kwamba mtawalaani watu? Mtawabariki kwa maneno haya: Bwana na akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie uso wake na kukutegemeza. Bwana akuelekezee uso wake wa huruma na kukujalia amani. Bwana akubariki. Hiyo inaitwa ni baraka asilia ambayo ninyi dada zangu kama Wafransiskani mnaijua vizuri, kwa sababu baba yetu Mtakatifu Francisco aliichukua hiyo baraka ya kibibilia akaifanya kuwa ni baraka ya Kifransisko. Wafransisko wanatakiwa wawe chombo cha baraka ya Mungu kwa wale mnaoishi nao, kwa wale mnaokutana nao, kwa wale mnaofanya nao kazi. Kuweni kwao vyombo vya baraka ya Mungu. Na hilo tulichukulie kwa uzito, kwa sababu inawezekana ukaishi na ndugu zako na dada zako ukawa mzigo, ukawa mzigo usiobebeka. Kila siku mkiamka, wao ni kulalamika tu, Na mzigo sasa tunao bado, na mzigo bado tutaubeba, na mzigo bado unatulemea. Na kuomba dada yangu, usipende na usikubali kuwa mzigo kwa wenzako. Tafuta daima uwe baraka kwa wenzako, uwe na uso wa kung'aa. Kwa maneno mengine, uwe presentable. Uwe presentable kwa sababu umejaa neema, neema ya Mungu. Na wote unaokutana nao, uwepo wako na kukutana kwako nao kuwajaze neema, kuwajaze faraja, kuwatie matumaini, kuwatie nguvu na utayari wa kuyakabili na kuyaadhimisha maisha. Hilo nawaombeeni na hilo nawatakia. Muwe baraka kila mmoja kwa wenzake. Muwe baraka kwa wana kanisa. Muwe baraka kwa wale mnaoishi kati yao. Na hapa naomba nitambue na kuenzi baadhi ya dada zenu ambapo wameishi katika mazingira magumu, lakini wamekuwa baraka. Naomba tu nitaje dada zenu walioko Pemba. Sio maeneo rahisi, lakini kule Pemba wameenda kwa ukakamavu mkubwa, wameanza utume kwa hali ngumu, na sasa wanakubalika, wanapendeka, wanaheshimika. Sio kwa sababu wamewaongoa Waislamu wote, hapana. Wamekuwa kielelezo kizuri cha uwepo wa Mkristo. Mkristo ambaye sio tishio, bali Mkristo ambaye anawatia watu moyo na matumaini, anawapa furaha ya kuishi pamoja, anawaalika na kuwasukuma wamtumainie Mungu. Leo tunapotafakari neno hili la Mungu, naomba niwakumbushe kuwa ni mwanzo wa mwaka, lakini pia kanisa linaadhimisha sherehe ya Bikira Maria mama wa Mungu, Theotokos. Hii sherehe ya Bikira Maria mama wa Mungu imewekwa na kanisa kuanzia mtaguso wa Efeso mwaka wa 431, na mtaguso ule ukitumia na kufuata ufunuo uliomo katika Biblia ulimtambua na kumtangaza Bikira Maria kuwa mama wa mkombozi, mama wa Mungu. Huyu Bikira Maria tunayemwadhimisha na kumwenzi leo ni mwombezi wetu, ni mfano wetu, ni mtetezi wetu, ni mlezi wetu. Kwa namna ya pekee naomba niwaalikeni dada zangu mumtambue na mumpokee kama kielelezo chenu, kama mfano wenu, kama mwombezi wenu na mwalimu wenu. Daima mtupieni macho Mama Bikira Maria, na katika ufuasi wenu basi awe mfano kwenu wa kumfuata, kumtangaza, kumtumikia na kumfuasa Kristo. Katika somo letu la Injili la leo, Bikira Maria ametajwa kati ya wale waliotajwa, na ametajwa akiwa amekutana na watu wanyonge, watu wadogo, wachungaji ambao kwa ufunuo wa malaika walimpokea Yesu Bwana na Masiha, wakaziimba sifa zake, wakaungama imani kwake na kumtangaza kwa wale waliomzunguka. Awaalikeni dada zangu, katika mwaka huu wa 24, jipangeni mkimfuata Mama Maria, muwe watu mtakaoimarika na kuzama zaidi katika neno la Mungu. Neno la Mungu. Isipite siku ambapo hujasoma hata mstari mmoja wa neno la Mungu. Neno hilo ninalokuhimiza ulisome liwe kwako ni taa na dira ya maisha yako. Neno hilo ulisali, ulitafakari, uliishi, ulihubiri kwa maneno yako na kwa shughuli zako. Kwa maneno mengine, hiyo ndiyo dira yako ya kuwa mfuasi wa Kristo. Kristo ambaye kwa kweli ndiye mnayemfuata mnapofunga nadhiri za kitawa. Kwa kuwa mashauri ya Injili mtakayoyaungama na kuyakumbatia leo, kwanza kabisa ni wasifu wa Kristo. Kristo ambaye ni mtii, Kristo ambaye ni fukara, Kristo ambaye ni mwenye usafi kamili wa moyo. Kwa hiyo ninyi hamvumbui utii, ninyi hamvumbui usafi wa moyo, ninyi hamvumbui ufukara. Mnamfuata Kristo ambaye hizo tunu ni sifa zake. Na mkumbuke kwamba Kristo mnayemfuata hivyo ni Kristo mnyenyekevu ambaye amejishusha akawa mdogo kuliko wote, akazaliwa mtoto maskini, akalazwa horini. Na hilo la kulazwa horini nalo linadokeza yale yatakayompata, safari yake ya mateso, kifo na ufufuko, ambayo kwayo atatukomboa. Huyu Kristo aliyejishusha hivyo, leo tunasikia kwamba yuko amelazwa horini, lakini baada ya siku kadhaa anapelekwa hekaluni kutolewa, anapelekwa kuunganishwa na taifa lake. Ameunganishwa na taifa lake au amefanywa kuwa Myahudi kwa tohara. Lakini sio hiyo tu, amefanywa kuwa Myahudi kwa kupewa jina.
Jina ambalo lilitabiriwa na malaika kabla hajatungwa mimba, na jina lake ameitwa Yesu. Na niwakumbushe tu kwamba Yesu ni jina ambalo tafsiri yake ni Mungu anayeokoa. Mungu anayeokoa. Huyu Yesu ambaye kweli ni Mungu anayeokoa, basi awatie nguvu, awabidishe na awasaidie katika majitoleo na ufuasi wenu. Awawezeshe kuwa waaminifu kwa Bwana na Mungu wenu na kuujenga utawala wake. Nawaombea na naamini kwamba wote walioshiriki adhimisho hili watawasindikiza katika sala zao. Tunawaombea kusudi muendelee kuimarika kama shirika la masista wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ambao lakini mnatumwa mahali mbalimbali mkahubiri Injili, mkalijenge kanisa, mkaujenge utawala wa Mungu. Mungu awe nanyi katika kila siku ya mwaka huu na afanye maisha yenu yawe ya faraja, yawe ya amani, yawe ya neema na utukufu. Amani ya Kristo iwe nanyi.